Hello guys, I hope mpo good na mnaendelea vizuri. Leo ningependa tuzungumzie aina za saratani ya jicho. Zipo aina nyingi sana za saratani ya jicho, lakini mimi nitazungumzia aina kuu tatu tu. Aina ya kwanza huwa ni intraocular melanoma. Intraocular melanoma ni aina pia ya saratani ya jicho ambayo hutokea kuanzia katika seli zinazoitwa melanocyte, na mara nyingi aina hii ya saratani huwakumba watu wazima. Saratani hii imegawanyika katika aina kuu nne pia. Aina ya kwanza ya intraocular melanoma huwa ni iris melanoma. Iris melanoma ni aina ya saratani ambayo hutokea katika sehemu yenye rangi ya jicho. Sehemu yenye rangi ya jicho ambayo watu wengine huwa ni nyeusi, lakini watu wengine huwa ni ya brown na rangi zinginezo. Kwa hiyo saratani hii ikitokea katika sehemu hii kwenye iris huitwa iris melanoma. Aina ya pili katika intraocular melanoma huwa ni ciliary body melanoma. Ciliary body katika jicho ni misuli ambayo hulisaidia jicho kuzunguka, aidha inawezesha jicho uweze kuona mbali au karibu. Kwa hivyo sehemu hii ya misuli ya jicho ikiathiriwa na saratani, saratani hii huitwa ciliary body melanoma. Lakini pia kundi la tatu huitwa choroidal melanoma. Hii saratani huathiri sehemu ya jicho, yani kuna layer fulani katika jicho ambayo hulinda jicho kwa mbele, lakini pia katika retina upande wa nyuma wa jicho. Layer hii ambayo hulinda jicho ikiathiriwa na saratani, saratani hii itaitwa choroidal melanoma. Lakini pia kuna conjunctiva melanoma. Conjunctiva melanoma hii ni aina ya saratani pia ambayo huathiri, kuna membrane ambayo hulinda jicho kwa upande wa mbele, hasa katika sehemu nyeupe ya jicho. Kwa hiyo layer hii ikiharibiwa na saratani, saratani hiyo itaitwa conjunctiva melanoma. Na hapo tutakuwa tumemaliza aina ya kwanza ya saratani ya jicho inaitwa intraocular melanoma ambayo imegawanyika katika sehemu kuu nne ambayo ni iris melanoma, ciliary body melanoma, choroidal melanoma na conjunctiva melanoma. Na aina ya pili ya saratani ya jicho huwa ni retinoblastoma. Retinoblastoma ni aina ya saratani ambayo huanzia katika retina, hivyo hufanya uvimbe katika retina, na uvimbe huo unaweza ukawa ni wa kawaida au uvimbe wa saratani, ila daktari ndo atajua kwamba ni uvimbe wa saratani au ni uvimbe wa kawaida. Ila retinoblastoma huanzia katika retina, huathiri retina, na mara nyingi aina hii ya saratani huwakuta watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Na aina ya tatu sasa ya saratani ya jicho huwa ni intraocular lymphoma. Intraocular lymphoma ni aina pia ya saratani ya jicho ambayo huanzia katika tishu za kinga za jicho, na mara nyingi tishu hizi huitwa lymphocyte. Ni chembe hai nyeupe za damu ambazo ni zinafanya kazi ya kulikinga jicho katika jicho. Kwa hiyo tishu hizi za kinga zikiharibiwa katika jicho husababisha aina hii ya saratani inayoitwa intraocular lymphoma. Hivyo hizo ni aina tatu za saratani ya jicho ambazo zinaweza kumpata mtu. Asante, usisahau kucomment, kulike na kushare.